Kongamano la vijana lililoratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu ikishirikiana na wadau wengi wakiongozwa na Freedom House. Kongamano hili lilikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wa siku ya uzinduzi wa wiki ya vijana, ambapo alitutaka Ofisi ya Waziri Mkuu kuandaa kongamano kubwa la kitaifa la vijana. Na kimsingi hili kongamano ni kubwa sana lenye sura ya kitaifa ambalo limekusanya vijana zaidi ya 1000 kutoka nchi nzima ikiwemo Zanzibar.
Serikali ina mpango gani au inafanya nini kusaidia vijana hasa wanafunzi wa sekondari kwa swala la afya ya uzazi?
Mgeni rasmi, mwisho wa siku naomba niwaombe sana vijana wenzangu. Tunapokuwa tunakutana hivi kwa umoja wetu na tunapata sikio la serikali, niombe sana. Tunapokuja kuainisha changamoto zetu, tuje na ushauri pia. Tuishauri serikali yetu kwamba hapa tunaona hapaendi vizuri, lakini sisi tunashauri tungeenda hivi na hivi na hivi kama kunavyofanyika sehemu nyingine huku na huku na huku. Kwa research kidogo inaweza pia ikaisaidia serikali yetu sikivu kuweza kutuboreshea mazingira yetu kadri ya matamanio yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naweza nikatoa mfano kidogo. Leo hii kuna vijana wengi ambao wanajitolea katika sehemu mbalimbali, lakini bado hatujatengeneza utaratibu na sera ya kuwaguide vijana hawa wanaojitolea. Vijana wanajitolea, lakini hata zikija ajira hawajapata kupewa kipaumbele. Jambo hili lilitakiwa liwe raised katika hadhara kama hii, ili nyinyi pia muweze kuliona, mtusaidie kutengeneza sera au utaratibu kwa vijana hao wanaojitolea, ili kuwapa shime vijana wengine wengi zaidi wanaotoka katika vyuo na vyuo vikuu kuingia katika mfumo wa serikali, kuweza kuisaidia serikali yetu kurudisha fadhila kwa jamii ambayo imetusomesha na kutulea mpaka hapa kupitia kujitolea, lakini wakiwa na uhakika kwamba serikali haitawaacha. Hilo tunaomba pia utusaidie Mheshimiwa mgeni rasmi.
Na baada ya kusema haya sasa nitatamka kuwa kongamano la vijana kwa mwaka 2023 limeahirishwa hadi mwaka ujao wa 2024.
Kijana Nahodha.
Mpango mzima.